Haleluya. Kwa hiyo nataka nizungumze juu ya kazi au huduma za Roho Mtakatifu. Ninajua kwamba huwa tunasikia, kwa sababu tunakuja kanisani huwa tunasikia. Unajua kuna kitu kinachoitwa karama na kuna kitu kinaitwa huduma. Haleluya. Tumewahi kusikia vitu hivyo? Tumewahi kusikia vitu vinavyoitwa karama? Tumewahi kusikia vitu vinavyoitwa huduma? Jana nilizungumza kidogo na kitu kinachoitwa vipawa. Unajua kuna vipawa, kuna karama, kuna huduma. Kuna vipawa, kuna karama, kuna huduma. Nilisema vipawa wanaweza kapewa hata wasiookoka. Haleluya. Si ndio? Unaweza ukashangaa mtu hajaokoka lakini anafanya kazi fulani kwa ubora sana. Kile ni kipawa. Lakini pia mtu aliyeokoka anaweza kwa Roho Mtakatifu akapewa kipawa, akafanya jambo fulani, yaani kila mtu anashangaa jinsi anavyofanya kwa uzuri sana unaopita kawaida. Hivyo vinaitwa vipawa. Jina Bwana Yesu barikiwe. Lakini kuna kitu kinachoitwa karama. Karama hizi zipo kwa ajili ya watu waliookoka. Wasiookoka anaweza kafanya fanya labda kwa ajili ya utukufu wa Mungu, labda Mungu anataka jitukuze, ndio unaweza ukakuta imeonekana karama kwa asiyeokoka, japo yeye hana faida wala matunda nayo. Lakini kiujumla karama anapokea mtu aliyeokoka, na hizo karama zinapatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Jina Bwana Yesu barikiwe. Jina Bwana Yesu barikiwe. Lakini sasa licha ya karama kuna kitu kinachoitwa huduma. Hebu tuseme huduma. Turudie tena huduma. Haleluya. Sasa watumishi wa Mungu, kuna karama 9 kulingana na neno la Mungu. Kulingana na Biblia, zipo karama 9, zipo huduma 5. Zipo karama 9 na zipo huduma ngapi? 5. Kwa hiyo huduma ni chache kuliko karama. Haleluya. Labda niwaulize swali kidogo. Mimi najua kuna vitu mnafahamu kabisa. Nani anayeweza kututajia angalau mojawapo ya karama? Aha. Karama ya unabii, asante. Mwingine? Uimbaji ni kipawa. Uimbaji ni kipawa, sio karama. Ehe, mwingine? Jina Bwana Yesu barikiwe. Ehe. Utume ni huduma, sio karama. Ehe. Ehe. Maombi ni utendaji, sio karama, sio karama. Maana sema tena pana tofauti ya utendaji, lakini Roho ndiye yule. Jina Bwana Yesu barikiwe. Ehe.
Na neno la hekima, neno la maarifa.
Amina. Kumbe baada ya kuuliza haya maswali, kumbe nimegundua tunahitaji kujifunza. Sawa? Jamani, tuna karama 9. Tufungue kwenye kitabu cha Korinto, wa Korinto wa kwanza, waraka wa Korinto mlango wa 12. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Neno la Mungu
Hapo tunazipata karama.
linasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho
sipati mkosa kufahamu.
sipati mkose kufahamu.
Mwajua ya kuwa nilipokuwa mtu wa mataifa nilichukuliwa kwa sanamu na sanamu zisizonena, kama nilivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi na mwingine neno la maarifa.
Hiyo moja.
Neno la maarifa, hiyo mbili.
Apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule, na mwingine matendo ya miujiza,
Imani tatu. Karama ya uponyaji nne. Matendo ya miujiza karama ya tano.
na mwingine unabii,
Unabii karama ya sita.
na mwingine kupambanua roho,
Kupambanua roho ya saba.
mwingine aina za lugha,
Aina za lugha karama ya nane.
na mwingine tafsiri za lugha.
Kutafsiri lugha karama ya tisa.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akiwagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Jina Bwana Yesu barikiwe. Mmezisikia karama hizo? Sawa, watumishi wa Mungu, mmezisikia hizo karama?
Amen.
Kwa hiyo mtu yeyote akikuuliza kwa haraka haraka karama, nenda mbio kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 12 kuanzia huo mstari wa 5 mpaka wa 11 panazungumzia hizo karama. Kwa hiyo karama ziko 9. Sawa jamani? Haya, tunaanza. Hekima, imani, kunena kwa lugha, kutafsiri lugha, unabii, kupambanua roho, unabii, hekima tayari, uponyaji tayari, matendo ya miujiza, kunena katika roho, kuponya, uponyaji tayari wametaja. Haya, mwalimu tu, msomaji wetu, turudie tena kuanzia mstari huo wa 5.
Anasema tena pana tofauti za huduma.
Mstari wa 5. Okay.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kusaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima. Haya, andika hekima. Andika hekima.
na mwingine neno la maarifa,
Aha, mbili, andika neno la maarifa.
apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yule,
Andika imani. Tatu, andika imani.
na mwingine karama ya kuponya
Karama ya kuponya.
na mwingine matendo ya miujiza,
Sita, ni 6-5, matendo ya miujiza.
na mwingine unabii,
Aha, unabii.
na mwingine kupambanua roho,
Aha, kupambanua roho.
na mwingine aina za lugha,
Aina za lugha.
na
Andika aina za lugha.
mwingine tafsiri za lugha.
Kuna aina za lugha na kuna tafsiri za lugha. Tafsiri za lugha andika.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akiwagawia kila mtu kama apendavyo.
Inatosha. Andika hapa 1, 2, 3, 4, 5. Amina. Huyu rafiki yangu alikuwa anaandika. Hebu simama sasa. Simama. Soma ulichoandika. Msikilize vizuri. Hizo ndio karama 9 jamani. Hebu soma ulichoandika. Wewe ulichoandika hapo.
Hekima,
Hekima, neno la maarifa, imani, sio imani katika roho, karama ya imani.
neno la maarifa, imani katika roho, imani, karama ya kuponya, matendo.
Kuponya, Matendo ya miujiza, unabii, kupambanua roho, aina za lugha, tafsiri za lugha.
unabii, kupambanua roho, aina za lugha, tafsiri za lugha.
Jina la Bwana Yesu barikiwe. Nani mwingine yuko tayari kusoma alichoandika? Nani mwingine yuko tayari kusoma alichoandika? Haye pale nyuma. Soma ulichoandika. Hujaandika? Umeandika? Haya, soma.
Karama ya kwanza hekima,
Hekima,
neno la maarifa,
neno la maarifa, imani, karama ya kuponya, matendo ya miujiza, unabii, kupambanua roho, aina za lugha, tafsiri za lugha.
karama ya kuponya, matendo ya miujiza, kupambanua roho, aina za lugha, tafsiri za lugha.
Jina Bwana Yesu barikiwe. Sawa jamani. Nani anaweza sasa kusema kwa kichwa bila kusoma? Nani anaweza kusema tu kwa kichwa bila kusoma? Hata usiposema zote, angalau hata mbili tatu. Aha, karibu.
Hekima, neno la maarifa, imani, pambanua roho, kutafsiri lugha.
Asante. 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 Tumpigie makofi. Amina. Nani mwingine? Nani mwingine? Ehe, hapa.
Hekima, neno la maarifa, imani,
Mhm. Mhm. Mhm.
aina za lugha,
Mhm. Ha.
kutafsiri lugha,
Ehe.
uponyaji.
Aha, asante. Amina, umejitahidi. Hongera sana. Tumpigie makofi. Amina. Jina Bwana Yesu barikiwe. Sawa. Sasa ningekuwa nakuja tena kesho, ningesema kila mtu nyumbani akakariri kesho, kila mtu ingekuwa kutaja hapa kwa kichwa. Hizo ndio zinaitwa nini? Karama. Sawa wapendwa? Na kila karama Mungu ameachilia ana maana yake. Kitu kinachoitwa hekima. Jamani, hekima si ya muhimu jamani. Hii mara nyingi ipo kwenye maongozi. Haleluya. Watu wanaosimama kwenye uongozi ndio wanaosimama katika kufanya maamuzi. Decision, lazima iwepo hekima. Sawa jamani. Karama nyingine tumesema karama ya imani. Hatuwezi kumwona Mungu, hatuwezi kupita kwenye mambo magumu yenye utata bila kuwa na imani. Jina Bwana Yesu barikiwe. Imani. Kuna imani ya kawaida ambayo kila mtu anayo, hata wewe hapo na imani, ndio maana umekuja hapa kanisani. Kilichosababisha uje kwa sababu naamini Mungu yuko. Lakini kuna imani kama inayosimama kama karama inayozidi kiwango. Mtu mwingine anafika mahali kabisa anaona hili jambo haliwezekani, lakini mwenye karama ya imani anasema inawezekana. Sawa? Sawa. Wewe huna ujasiri wa kuombea kiwete, lakini mwenye karama ya imani anamfika kwa kiwete, anamshika, anasema kwa jina la Yesu inuka, simama uende. Hiyo ni karama ya nini? Ya imani. Ni uponyaji, lakini ndani yake ni karama ya imani, kwa sababu inafanya zaidi ya kawaida ya mwanadamu wa kawaida. Sawa wapendwa? Karama nyingine tumesema karama gani? Soma hapo ulipoandika. Karama ya kuponya, sio? Karama ya kuponya. Hapa kila aliyeokoka anatakiwa kumwombea mgonjwa.
Usianze kusema nimekutana na mgonjwa jamani, mpaka tumtafute mtu mwenye karama aje muombee. Lakini pamoja kwamba sisi sote tunaweza kumwombea mgonjwa, lakini unaweza ukashangaa akipita mwenye karama ya uponyaji, wakati mwingine sasa, huyu bwana vipi, mbona yeye ni kama mambo yanaenda kiurahisi rahisi tu, akiwekea tu watu mikono na shangaa ugonjwa umeshafyatuka. Haleluya! Kwa sababu yule ana karama ya nini? Ya uponyaji. Karama nyingine, soma haraka haraka. Matendo ya miujiza. Miujiza ni lile ambalo ni jambo linalotendeka tofauti na hali iliyo ya kawaida. Kuna mtu yeyote ambaye amewahi kukutana na jambo lolote la matendo ya miujiza kwenye Biblia? Tutajie tendo mojawapo la miujiza kwenye Biblia.
Aliyewahi kupona.
Wewe ulikutana na tendo gani la miujiza kwenye Biblia uliposoma?
Yesu kutembea juu ya maji.
Yesu kutembea juu ya maji ni matendo ya miujiza. Haleluya. Wagonjwa kuponya ni karama ya uponyaji. Sawa, ni matendo ya miujiza, lakini hiyo inaelekea zaidi kwenye karama ya uponyaji. Kwa mfano, karibu.
Pale alipolisha watu 5,000 mikate 5 na samaki wawili.
Tumpigie makofi kiongozi wetu. Jamani, si tumewahi kusoma kwenye Biblia kwamba Yesu aliwalisha watu 5,000 kwa mikate mingapi? 5 na samaki wawili. Jambo ambalo sio la kawaida katika hali ya nani? Ya kibinadamu. Na tena vikabaki, wakakusanya na mabaki makanda mangapi? 12. Hayo yote ni matendo ya miujiza. Wakati Paulo anahubiri, mwae kusikia habari za Paulo wakati anahubiri, akakutana na watu waliokuwa wanaloga ili watu wasielewe yale wanaohubiriwa. Paulo alifanyaje? Paulo kwa sababu ana Roho Mtakatifu aligundua kinachoendelea. Akasema, ewe wewe unayeloga, kuanzia sasa utakuwa kipofu kwa muda. Si ndio? Mtu saa ile ile akawa kipofu. Hayo ni matendo ya nini? Ya miujiza. Sawa, asante, karibu.
Pale Yesu alivyo yaani Petro alivyomkata sikio yule mtu, Yesu alivyorudisha sikio lake ni tendo la miujiza au ni
Ni tendo la miujiza, mpigieni makofi. Safi kabisa. Petro alikata sikio, lakini Yesu akasema, sisi Bwana ni watu wa amani Bwana, haitaki kufanya hivyo. Yesu akachukua sikio akalirudisha tena, yule mtu sikio akarudishiwa. Ni matendo ya nini? Ya miujiza. Jina Bwana Yesu barikiwe. Karama nyingine?
Punda ya Labani kuongea. Yule punda wa Labani alivyoongea.
Yule punda wa Labani alivyoongea ni matendo ya miujiza. Sawa kabisa. Kumbe mnafahamu matendo mengi ya miujiza. Twende karama nyingine kwa ajili ya kuokoa muda. Karama nyingine. Karama ya unabii. Karama ya unabii. Karama ya unabii ipo kwa ni uwezo wa kuyaona mambo ya sasa, yaliyopita na ya baadaye. Ni uwezo wa kuona, ndio unabii. Ni uwezo wa kuona hata mambo yaliyofichika. Karama ya unabii ipo kwa ajili ya kuonya, kufariji, Na kukaripia na kutia moyo. Ndio kazi ya karama ya nini? Ya unabii. Ndio maana mwenye karama ya unabii utasikia anasema, sikilizeni, sikilizeni, anasema Bwana, jitieni nguvu, Mungu atawapigania. Ujue kwamba ni karama ya nini? Ya unabii. Au tusema sikilizeni, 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 wanangu mmepotea, wengine ni walegevu humu ndani. Maana yake ni karama ya unabii katika kufanyaje? Kuonya, si ndio? Sawa jamani. Haya, twende karama nyingine. Kupambanua roho. Jina Bwana Yesu barikiwe. Karama ya kupambanua roho. Unajua tunatumiwa na Roho Mtakatifu, lakini pia shetani huwa anajihudhurisha katika vitu vizuri vya kimungu, kujifanya kama ni Mungu. Kwa hiyo anaweza kaanza mkafikiri ni Roho Mtakatifu, kumbe sio roho. Sasa akipita mwenye karama ya kupambanua roho, atajua kinachoendelea juu ya huyu mtu si Roho Mtakatifu, ila ni yule roho mtakafujo, ni roho wa shetani. Bila kuwa na karama ya kupambanua roho, maroho ya shetani yanaweza kafanya kazi. Sawa jamani? Sawa watumishi wa Mungu. Ehe, karama nyingine, aina za lugha. Aina za lugha. Unajua mara nyingi tunapojazwa Roho Mtakatifu, ishara ya kudhihirisha kwa nje kwamba mmejazwa Roho Mtakatifu A level max 50 45 A level ni max kubwa, unaenda chuo kikuu.
Halo? Halo? Jina la Yesu barikiwe. Nazungumza kama vitu vya kufikirika hivi, lakini ndivyo ilivyotokea kwangu mimi. Na nilikuwa nampenda Mungu na namtumikia Mungu kwa bidii. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu wakati nasoma Tosamaganga nilikuwa katibu wa vijana waliokoka pale shuleni. Kwenye kikundi chetu nilikuwa katibu. Haleluya. Haleluya. Sasa hiyo ni Roho nini? Mtakatifu. Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie mtumishi anasema sikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini. Na kama unafuatia pale naandika faida za Roho Mtakatifu kwa kijana aliyeokoka. Roho Mtakatifu ana kazi na faida nyingi sana kwa aliyeokoka. Ukifuatilia Biblia kuna faida zaidi ya 50 zimeandikwa kwenye Biblia. Japo tunaweza tukazungumza faida chache. Yesu anamwita Roho Mtakatifu msaidizi au helper. Ukisoma Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 15 mpaka 17 na Yohana hiyo hiyo 16 mpaka 7, Roho Mtakatifu amemwita helper. Haleluya. Kuna mahali pengine amemwita comforter, yani mfariji. Sawa? Roho Mtakatifu nilisema jana kidogo, Biblia inaposema kwamba ni msaidizi, hana maana kwamba ni kitu cha nyongeza au ni kitu cha ziada. Hapana. Maana yake ni kitu kinachobeba sisi kushindwa kwetu. Ndio maana anaitwa msaidizi. Yaani ni yeye anayeweza kutubeba katika hali ya sisi kutokuwa na nguvu au kutokuwa na uwezo. Ndio maana Yesu akasema kwamba mimi sina budi niweze kuondoka, bali nitamtuma, bali nitaomba msaidizi awe pamoja na ninyi. Haleluya. Haleluya. Sawa mtu wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, faida ya kwanza tutazungumza faida chache. Anasema ndiye atakayesababisha uingie mbinguni. Tunajuaje? Hebu soma Rumi 8:9 na Rumi 8:14. Na ndio maana ni hakikisha una Roho Mtakatifu kila wakati. Hakikisha Roho Mtakatifu hatoki ndani yako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Roho Mtakatifu maana yake ni muhuri ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Unapokuwa huna Roho Mtakatifu, huna muhuri. Yesu atakaporudi ataangalia muhuri ulioko ndani yako. Kama muhuri wa Roho Mtakatifu haupo, utaachwa. Hebu aliyekuwa unasome
Rumi 8:9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu,
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
ninyi hamfuati mwili, bali mnaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho, huyo sio wake. Mmepasikia hapo jamani? Mmepasikia hapo? Mmepasikia? Anasema kama wewe huna Roho Mtakatifu, wewe sio wa kwangu. Kuna mtu ambaye yuko tayari asiwe mali ya Mungu, asiwe wa Mungu. Kama utakuwa sio wa Mungu, utakuwa mgeni wa nani? Ni kama baba yako aseme kwamba wewe sio mtoto wangu, usikae hapa nyumbani, utaenda wapi? Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Kama wananielewa, naomba kuunga mkono. Hebu soma hiyo Rumi 8 pale 14. Hebu soma hapo.
Rumi 8:14 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Kama uongozi na Roho Mtakatifu, Sio mtoto wa Mungu. Ina maana kama sio mtoto wa Mungu, kinyume cha kuwa kutokuwa mtoto wa Mungu, maana yake ni mtoto wa shetani. Na kama ni mtoto wa shetani, huwezi kuwa mali ya Mungu, huwezi kuingia mbinguni. Kwa nini tupuuze Roho Mtakatifu? Wangapi wanapenda kuwa mali ya Yesu? Wote tunapenda, si ndio? Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ukiona jirani yako amefanya kama huyu, unamtikisa tikisa namna hii. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sawa, mtu wa Mungu. Mimi huwa nawashangaa sana wanadamu sehemu nyingi sana, kwa sababu mimi ni mchungaji, naelewa tabia za watu mbalimbali. Yaani wakawatilii kabisa maanani kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yao. Unaona? Yaani wanakubali kukaa kienyeji kienyeji, wala hawaoni kama ni kitu cha maana. Roho Mtakatifu ndiye muhuri ndani yetu. Naelewa maana ya muhuri, kwamba hiki kitu ndio halali. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa uhalali wa sisi kuwa kwamba sisi ni mali ya Mungu. Haleluya! Na ndio maana hakikisha Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, unatembea naye kila inapoitwa leo. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Haleluya! Kwa hiyo tunasema Roho Mtakatifu ndiye atakayesababisha sisi tuingie mbinguni. Roho Mtakatifu na faida namba mbili, ndiye anayetupa nguvu na ujasiri wa kufanya kazi ya Mungu, na ujasiri wa kufanya hata mambo mengine, wa kusimama katika imani.
Amen.
Leo unaweza ukashangaa watu hawana ujasiri wa kusimama juu ya imani, wa kuitetea imani, wa kueleza Yesu aliye naye, ni kwa sababu hawana nguvu. Watu wengine kaneno haka kadogo tusema wewe ni mlokole, tayari ni shida. Anaona shida tu, akiambiwa wewe ni mlokole. Huwa tunakuona unaenda kule kwa mchungaji Msigwa, huwa tunakuona. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaona aibu kuitwa walokole humu ndani? Wangapi wanajivunia kuwa walokole humu ndani? Au hilo neno sio zuri sana. Wangapi wanajivunia kuwa na Yesu humu ndani? Bora kigelegele sisikii. Haleluya, haleluya. Kama wewe unajivunia kuwa na Yesu ndani yako, mimi ninayekuhubiria ni zaidi. Hakuna kitu kingine chochote ninachojivunia, ninajivunia Yesu niliye naye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Roho Mtakatifu ndiye anayetutia nguvu. Hebu soma hiyo Matendo 1 mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akiisha kuajilia juu yenu nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu yote,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu yote na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi.
katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Nanyi mtapokea nguvu. Mkishapokea nguvu mtakuwa mashahidi. Leo watu hawana ujasiri wa kuzungumza habari za Yesu aliye naye kwa sababu hawana nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Tungekuwa na muda wa kutosha tungeangalia lile kanisa la Matendo ya Mitume baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Maana Yesu aliwaambia msiondoke mpaka mjazwe Roho Mtakatifu. Mkishajazwa ndipo muondoke. Baada ya kujazwa tungeona jinsi lilivyokuwa na nguvu. Walikuwa na ujasiri. Wengine walifungwa mpaka magerezani, lakini bado wakiwa magerezani akina Paulo na Sila wanaimba kwa furaha, utafikiri wako guest house. Halo, halo, hivi ingekuwa ni wewe wamekufunga gerezani kwa mikatale na chuma, ungeanza kumsifu Mungu?
Singebaki umejinyongea, unajua mimi yani nateseka, unajua. Wakawavua na nguo na kuwapiga na bakora, lakini kwa sababu wamejaa Roho Mtakatifu wakaendelea kumtukuza Mungu, wakasema sisi hii ndio inayotustahili, hii kwetu inatutengenezea thawabu kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, mthamini Roho Mtakatifu. Amesemaje? Sawa. Roho Mtakatifu anatuongoza. Faida ya tatu, Roho Mtakatifu anatuongoza. Na pale tukasema wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Anatusaidia kutuongoza. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kuna wakati mwingine unaweza ukapita kwenye eneo lenye utata, unashindwa kuelewa uamue kitu gani, niamue jambo gani hapa. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakwambia katika jambo hili, ili upite vizuri, hili acha, pita hapa. Maana yake Roho Mtakatifu amekuongoza. Sawa, mtu wa Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu, namba 4, Roho Mtakatifu anatufundisha na kutuonya. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutufundisha na kutuonya. Namba 5, Roho Mtakatifu anatukumbusha. Wakati mwingine tunasahau sahau katika mambo mbalimbali. Sawa, mtu wa Mungu. Nimesema hata darasani anaweza akakukumbusha. Mimi nilikuwa namtumia sana Roho Mtakatifu. Ninapofanya mtihani nikiona nasimama dakika 5, Roho Mtakatifu naomba nikumbushe hapa. Naomba Roho Mtakatifu nikumbushe. Roho Mtakatifu anatusaidia kutukumbusha yale ambayo tumesahau. Roho Mtakatifu anatufunulia mambo ya sirini. Sawa, watumishi wa Mungu. Hey. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10, Roho Mtakatifu anatufunulia mambo ya sirini. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Wakati mwingine pengine ungepita kwenye hatari au kwenye jambo ambalo lingekuletea matatizo, lakini Roho Mtakatifu unaweza ukashangaa, anakuambia usipite njia hii, pita njia hii. Juzi nilikuwa na mtumishi wa Mungu, nilimkaribisha pale kanisani, alinipa ushuhuda huo, akasema siku moja akashangaa, wapo yeye mama yake na baba yake wanaenda kanisani, akashangaa anamwambia, tusipande hili gari, tupande hili la nyuma. Sema tutachelewa, tupande la mbele. Mimi sijui kwa nini tusipande hili gari, tupande la nyuma. Na wazazi nao wakabidi kukubaliana na mtoto, wakapanda basi la nyuma. Dar es Salaam, sio kwamba ni Tanzania hapa. Wanapoendelea na safari, wakashangaa lile gari alilokuwa na wakataza limepinduka, limedondokea kwenye mtaro. Watu wengine wamekufa, wengine wamekatika miguu, wengine. Ndipo akaanza kushangaa, kumbe alikuwa ni Mungu.
Mm. Amen.
Halo.
Amen.
Jina la Bwana Yesu barikiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu barikiwe.
Amen.
Hiyo ni kazi ya nini? Ya Roho Mtakatifu kutufunulia mambo ya sirini. Wakati mwingine hata mafumbo, Roho Mtakatifu anaweza kufumbua mafumbo.
Amen.
Ndio maana akina Yusufu alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto. Akina Danieli walikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao anawafunulia. Kuna wakati mfalme akasema, nimeota ndoto, nani atakayeweza kuitafsiri ile ndoto na kunieleza niliota ndoto ya namna gani? Akina Danieli na wenzake walipoingia kuomba Mungu, Roho Mtakatifu akashuka usiku akaanza kuifunua ndoto aliyoota mfalme. Ni kazi ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana Yesu barikiwe.
Amen.
Roho Ni comforter. Wangapi hapa hawapendi kufarijiwa? Jamani, kama nyinyi hampendi kufarijiwa, mimi napenda. Haleluya. Mimi napenda kwa kweli. Kupata faraja, kitu kinachonifariji fariji napenda. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufariji. Faraja ni kitu cha muhimu sana, kufarijiwa ni kitu cha muhimu sana. Unapita kwenye jambo gumu, unashangaa Roho Mtakatifu anakufariji. Jipe moyo mwanangu. Usikate tamaa, endelea tu mbele. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ni kazi ya nini? Ya Roho Mtakatifu.